Katika hatua za hivi punde ya mageuzi katika sekta ya elimu, serikali ilitangaza rasmi mabadiliko kutoka kwa mtaala wa CBC hadi mfumo wa elimu unaojulikana kama CBE. Hatua hii sasa ikizua wasiwasi mkali miongoni mwa wadau, hasa wachapishaji na wauzaji vitabu humu nchini, ambao wanahofu kwamba mabadiliko haya huenda yakasababisha vitabu vilivyopo kutokidhi mahitaji na akawa hasara zaidi na gharama mpya ya uchapishaji. Hata hivyo, wataalamu wa elimu wanasisitiza kuwa mabadiliko haya si mageuzi ya masomo bali ni uboreshaji wa namna ya mfumo wa elimu utakavyotekelezwa. Mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrine Kilemi ana maelezo zaidi.
Huenda mabadiliko kutoka mfumo wa elimu CBC hadi CBE yakaonekana madogo, ila athari zake ni kubwa zaidi. Mfumo wa CBC ulioanzishwa mwaka 2017 ulilenga zaidi kile ambacho mwanafunzi anaweza kufanya kwa kutumia maarifa aliyojifunza na sio tu kile anachokijua. Lakini sasa serikali inasema inapanua wigo wake kutoka kwa kubuni mtaala hadi kwenye mfumo mzima wa elimu ambao sasa unafahamika kama CBE.
We want to align our vision towards what the Presidential Working Party on Education Reform said in 2022. And we have started. That is why we have decided to rebrand CBC to CBE. We are no longer talking about curriculum alone, but we are now talking about school infrastructure, quality assurance, assessments, and many other things that encompass what the learner is all about.
Ila sio kila mtu anayekubali mabadiliko haya kwa urahisi. Wauzaji wa vitabu na wachapishaji wameelezea hofu yao, wakiogopa kuwa hali hii inaweza kuleta mkanganyiko sokoni na kuwasababishia hasara ya kifedha.
It is just recent when the books were rationalized and we have new set of books in the shelves. We look at a situation where we also as booksellers will suffer the issue of dead stock because we are not sure where these books that are in the shelves will go.
For publishers, their books are still going to be used because that is the assurance that we were given by the Ministry of Education, because Kenya Institute of Curriculum Development is approving curriculum designs that will be used, and the same textbooks are going to be used for competency-based education in the application of competency-based curriculum.
Wazazi nao wameelezea wasiwasi. Wengi wanasema kasi na mfululizo wa mageuzi haya yanachanganya na kuwa mzigo wa kifedha kwao.
My plea to the Minister of Education, at least they should take some time to take through the parents, or if it has to be implemented, then it should be in phases. When we understand this, then we go to another phase.
Aidha, wataalamu wa elimu wanatoa wito wa utulivu, wakisisitiza kuwa kuanzishwa kwa CBE si kufutilia mbali CBC, bali ni kuboresha namna mfumo wa elimu unavyotekelezwa.
So in essence, it is the system of education that has changed. And what I would want maybe to advise also the publishers is that see for the issues that were there, the issues of the three pathways that were introduced by the government, the social sciences, the arts and sports, and the STEM. STEM basically had mathematics, but the other two pathways did not have mathematics. The government reviewed and agreed that there will be some element of basic, general, and simple elementary mathematics in the other pathways of social sciences and arts and sports. And basically, to the publishers, that is the only divergence that will be there to make sure that the books they publish that will be having social sciences, arts and sports, they also have an element of mathematics, and that is why there will be a small change. But it is not significant.
Serikali inapoanza kutekeleza mfumo huu ulioboreshwa, wadau wanaendelea kufuatilia kwa karibu, wakitarajia utekelezaji wake uambatane na mawasiliano ya wazi, sera thabiti na mazingira tulivu ya kujifunza. Andrine Kilemi, TV47.